Wakaacha kushambulia nao wakataka kumiliki mpira kwa maana kupossess, watafute nafasi. Lakini kwenye kupossess Yanga wakawa na commitment kubwa kulikoni Waarabu. Commitment kwa maana yake Yanga kupoteza mpira walikuwa wana force ule mpira mpaka tena waupate tena, na walikuwa waruhusu Waarabu wao wapige pasi.
Bwana mwalimu, Young Africans wamebadilika kwa kiasi chake. Mechi za nje tulitarajia kwamba matokeo sio kama yale ambayo ameyapata Young Africans. Tuambie dakika ya kwanza, kwenye kipindi cha kwanza dakika 15, desturi ya Waarabu huwa ni kushambulia kwa kasi kuweza kupata goli, lakini Young Africans aliweza kudominate hiyo kitu isitokee. Tuambie kwa kipindi cha kwanza Young Africans waliweza vipi?
Ya, kwanza kabisa niwapongeze klabu ya Yanga kwa sababu kitu ambacho wamekifanya, of course watu wengi walikuwa hawajakitarajia, lakini ni moja kati ya matokeo ya mpira wa miguu ambao siku zote tunawaambia watu waga mpira wa miguu hautabiriki, ni mpaka mechi ianze na mpaka mechi ishe, kwa maana filimbi ya mwisho. Kwa hiyo nawapongeza Yanga, uongozi na wachezaji na watu wote watu wa Yanga. Lakini swali lako umeniambia kwamba Yanga walimudu vipi kuwafanya klabu Africans wasiweze tabia ya Kiarabu. Maanake Mwarabu kama hana matokeo mkononi, ukienda nyumbani kwake anaanza kukushambulia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Lakini kuna kitu kimoja ambapo klabu Africans jana waliingia kwenye mtego wa Yanga Africa. Kama uliona Yanga Africa walianza very slow, yani game wanaipossess very slow. Nao Club Africans wakaingia katika mtego wa Yanga, wakaacha kukimbiza, wakaacha kushambulia, nao wakataka kumiliki mpira kwa maana kupossess, watafute nafasi. Lakini kwenye kupossess Yanga wakawa na commitment kubwa kulikoni Waarabu. Commitment kwa maana yake Yanga kupoteza mpira walikuwa wana force ule mpira mpaka tena waupate tena, na walikuwa waruhusu Waarabu wao wapige pasi takriban 3 mpaka 4, walikuwa hawezi kupata kuruhusu muda wote. Kwa hiyo kosa ambalo walifanya Club Africans ni kupoteza ile shape ya ushambuliaji, hasa kupitia flanks kama tumezoea Waarabu jinsi walivyo. Kama na nyumbani kwao wao uwaga kushoto na kulia wanakushambulia kupitia fullbacks zao, lakini pia kupitia wings zao muda wote kwa vyovyote. Lakini jana waliamua kuiga kama Yanga wanavyomiliki mpira muda mrefu. Mwisho wa siku Yanga kwa sababu ya commitment zao waliweza kuwin game.
Kocha Nabi alifanya kitu ambacho washabiki wamekuwa wakipigia kelele sana, lakini yeye ndo mwalimu aliamua hivi. Faisali aanze, Aziz Ki nje, lakini aliweza kumtumia Sure Boy pia. Haya mabadiliko au utumiaji wa Sure Boy kwenye mechi kama hizi ilirahisisha kiasi gani?
Ni kitu fulani kikubwa ambacho mwalimu alifanya, alitaka kuamua kwa sababu aliamini kwamba Waarabu wataenda kuwashambulia Yanga Africa. Njia mojawapo ya kumfanya mtu asikushambulie na wewe pia kumshambulia. Kwa hiyo uwepo wa Bernard Morrison upande mmoja wa ushambuliaji kwa maana kushoto na Ducapel Moloko, kwa sababu mwalimu pia wa Mwarabu atakuwa anawajua Ducapel pamoja na Morrison, kwa hiyo hawezi kufungua kwenda juu. Kwa hiyo ilimlazimu mwalimu coach Nabi aanze na mawinga ambao wana speed, mawinga ambao very creative, kumtishia mwalimu wa Club Africans ili asibasi kwenda kuishambulia Yanga. Kwa hiyo kwa kutumia mawinga Ducapel pamoja na Morrison ililazimu sasa pale Aziz Ki asionekane kwenye kiwanja, kwa sababu threat kubwa au ubunifu mkubwa wa Aziz Ki sio speed, bali ni akili nyingi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo mwalimu alianza watu ambao watakuwa na speed, kwa maana kama Mwarabu atajisawa atawashambulia Yanga, wao watatumia gap kwenda kuwashambulia. Kwa hiyo ndio maana Aziz Ki akaanzia benchi kwanza iangalie game jinsi ambavyo inaendelea. Na ndio maana unaona kwamba jana Aziz Ki kuanza, badala yake hizi double pivot za chini za Yanga alikuwa ni Khalid Aucho pamoja na Babu Kaju, kwa maana Bakari Shobwe, na juu yao ni Faisal Salum. Yes.
Kipindi cha pili kinaanza, karibia nusu dakika zimetembea, mwalimu akasema isiwe shida, kamuingiza Farid Mussa, lakini pia kamuingiza Aziz Ki. Mabadiliko yale yalikaa kidogo na yakazaa matokeo. Unaona mwalimu Nabi ni mzuri sana kwenye kipindi cha pili kusoma mpinzani yuko vipi na kuweza kupata matokeo, maana amekuwa ni mzuri sana kwenye kipindi cha pili.
Yeah, kuna kitu nafikiri nilikuwa nimeongea sehemu fulani kuhusu habari ya uwepo wa mwalimu bora kwenye benchi. Kuna namna ambavyo sisi washabiki wa Kitanzania tumekuwa tukikalili, tunaamini kwamba first 11 ya timu yoyote hiyo ndio timu bora. Manake timu inaweza kuwa na watu 28, 25, lakini watu wengi wamekuwa wamekalili kwamba watu 11 wanaoanza basi hao ndio bora kuliko wengine wote. Modern football haiko hivyo. Modern football ni game plan. Yaani leo mimi na game plan gani?
Yaani hauwezi kusema kwamba kwa sababu Aziz Ki alianzia kwenye benchi, kwa hiyo Ducapel Moloko ni bora kuliko Aziz Ki au Morrison bora kuliko Aziz Ki, haiwezekani. Badala yake ni kwa mwalimu aliona game plan ya mara ya kwanza ambayo nimekwambia kwamba wingi mmoja anakimbiza na mwingine anamiliki mpira kwa Bernard Morrison. Baadaye Waarabu kama wataonekana kama wamepoteza shape yao kushambulia, ataingia Aziz Ki ambaye ana utulivu mkubwa, lakini pia he is very precision, kwa maana matukio yake yako yana usahihi mkubwa kuliko Ducapel, kuliko ni Morrison.
Setup ya goli. Sure Boy anapiga pasi inamfikia Mayele. Mayele anachukua second ball, anadondosha karibu ndani ya 18. Aziz Ki anafunga. Pressure ya pale ilikuwa vipi? Maana Young Africans alikuwa amesha utawala uwanja na alikuwa kwa spidi sana. Unaona kama Young Africans walikuwa wanahitaji sana kupata goli au kupata matokeo katika uwanja wa nje.
Swali lako zuri sana kwa sababu mimi nafikiri nitumie nafasi hii kuelezea namna ambavyo kuna wakati sisi walimu tunakuwa tuna mbinu ambazo tunaelekeza wachezaji wetu. Setup ya goli ni kitu ambacho kwangu mimi kwa mwaka huu nitaendelea kufuatilia mechi mbalimbali nione kama itafunga tena goli kama lile. Goli ni goli la mpango. Mpango kwa sababu gani? Aziz Ki akiwa amevuka katikati ya kiwanja kuelekea upande wa Club Africain anapokea mpira lakini anainua kichwa juu, anaona kama Faridi Musa yupo kwenye nafasi kushoto peke yake. Anapiga long ball Aziz Ki. Faridi anapokea ule mpira, Lomalisa anapita nyuma ya Faridi. Akadanganya kama anapasia, lakini Faridi hakupasia, akaingia tena ndani. Akatulia, akaona Babu Kajo, akaona Babaka Show anakuja, akamsetia. Naye Sure Boy akaupokea mpira, akaona kama Mayele kwa kimo chake na kwa uzoefu wake ni mtu ambaye hewani anaenda kwa sababu ana energy, ana nguvu, kwa anaweza kaenda kawini ball. Kwa hiyo akapiga in ball ambao ni volley juu. Kwa hiyo naye pia Mayele akatumia tena akili nyingine pia. Huu mpira nilipo siwezi kufunga kwa sababu nina opposition ya watu wananikaba. Kwa mpira mbele yangu kuna Aziz Ki anakuja, kwa hiyo ni set kwa Aziz Ki. Kosa lilofanyika ni kwamba beki wa katikati wawili walikuwa naamini pengine Mayele atafunga moja kwa moja mwenyewe, baadaye Mayele akaseti kwa Aziz Ki. Aziz Ki alipokuta hakujiuliza. Hiyo ndio quality ya mzaji wa namna Aziz Ki, kwa sababu mwingine labda angeweza taka auzime ili autengeneze kitu ambacho kinakupotezea time, mtu anakuja na kufanya coverage, unakosa nafasi ya kufunga. Lakini Aziz Ki moja kwa moja ulivyokuja volley, kaurudisha kwa volley. Connection nzuri, golikipa kujiandaa, far post, goli.
Young Africans anaingia sasa kwenye hatua ya makundi. Tuambie approach ambayo wanabidi watumie, maana kwenye hii ligi mambo huwa sio marahisi kabisa.
Yeah.
Unaona ni approach gani ambazo wanabidi wa maintain, maana yake licha kupata ushindi lakini lazima kutakuwa kuna sehemu wakifanya postmortem, kuna sehemu zitakuwa zinabidi zirekebishwe. Unaona hizo sehemu kitaalamu ni zipi na zinabidi zirekebishwe kwa kiwango gani?
Labda nianze na lugha ya ule msemo wetu wa mababu wa kizamani, kwa maana ya wahenga, aliyeumwa na nyoka akiona unyasi anashituka, si ndio? Yanga jana chupu chupu, kwa sababu of course na nafikiri kama utauliza asilimia ngapi alikuwa naamini kama Yanga ataqualify ni asilimia chache sana, si ndio? Na kama kuna watu walibeti nafikiri watakuwa jana waliliwa wengi, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa amebeti kwa upande kama ataweza qualify. Kwa nini nakwambia hivyo? Siku zote unapoenda kupambana kuhusu kupata mafanikio, unapoyapata katika njia hustling kama ya Yanga, ninaamini sasa ni wakati wao wa kurudi kambini kwao na kujiona kwamba kumbe sisi tunaweza, kwa sababu jana Yanga sio tu kama walipata matokeo, lakini pia walidominate ile game nzima. Kwa hiyo wanapoenda hatua ya makundi for sure na uhakika watajipanga vizuri, na hata kama malengo yalikuwa kwenda makundi, lakini sasa malengo yao wanaweza wakayabadilisha, kwa sababu wamegundua kwamba kumbe Mwarabu hapa anafungika, nyumbani kwao pia anafungika. Sio tu Mwarabu, mtu yoyote kama unakuwa umejipanga vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Yanga wamepata challenge ambayo nafikiri wao ni very positive challenge. Ni muda ambao sasa wajipange, waone namna gani ambao wanaweza kupata matokeo katika hatua za makundi. Uzuri wa hatua ya makundi, mechi 6, 3 nyumbani, 3 away. Kwa hiyo namna ambavyo unataka karata zako, nishinde mechi za wapi, lakini pia ugenini pia naenda kufanya kitu gani? Confidence ya kushinda mechi ya ugenini manake inawajengea confidence hata katika makundi, mechi ambazo zinakuja baadaye kutafuta matokeo ugenini Yanga wataweza kuforce kutafuta matokeo ugenini vile vile.
Kwa quality ya mchezaji kama Aziz Ki, kwa kumalizia, tutarajie makubwa sana katika michuano hii.
Ya, ni mtu ambaye watu ni kama wao muelewi, na sababu ya kutokumuelewa kwa sababu mimi kila siku nawaambiaga watu Aziz Ki ni biashara inayojitembeza peke yake. Yaani Aziz Ki yeye binafsi ni bidhaa ambayo ipo complete inajiuza, kwa sababu kuna muda unajisuta. Wanataka kusema Aziz Ki mbovu, lakini unakuwa unajisuta kwa sababu mambo anayofanya wengine hawezi kufanya mambo kama hayo hapo. Tumeona free kick katika dabi, free kick ambayo ni ya kiwango kubwa sana, afungwa Aishi Manula golikipa bora Tanzania wani. Tunaona jana ile nafasi pengine angepata mtu mwingine angeweza kutuliza na kupoteza nafasi. Aziz Ki kufanya Connection kafunga. Ni mtu ambaye ana quality kubwa personal, lakini bado chemistry yake na wachezaji wenzake bado haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo ninachokiona mimi, Yanga wakirudi Dar es Salaam, kwa maana Avic Town ni uwanja wa mazoezi, wana majukumu ya NBC, lakini pia wana majukumu ya kujipanga kuelekea kwenye makundi ya Confederation Cup. Kwa hiyo ninaamini mwalimu kuna mapungufu atakuwa aliyaona, hasa hasa kama mwenyewe umeona kwamba bado leo Yanga wana shida ya central defender, na naamini dirisha linalokuja, dirisha dogo la Disemba Januari, katika usajili ambao Yanga watakuwa wametoa macho ni usajili wa beki wa katikati na pamoja na mshambuliaji mwingine mbadala wa Fiston Kalala Mayele.
Bwana, mimi mwalimu nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana, hizo kelele zimepungua sana, mji umetulia. Hii ni QTV Tanzania, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Elisanti Misama. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.